Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, katika maisha watu wanakuambia fanya yote ila usimsahau Mungu, maana yeye ndo kila kitu katika hii dunia. Hii ni Star Extension Media Pro. Jina langu naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu madola yake mengi tu. Leo katika Star Extension Media Pro kuna mtu ambaye tuko naye ni mwanamuziki wa gospel anaitwa Bella Kombo. Mara ya kwanza kabisa alikuwa ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Baada ya vitu ambavyo ameweza kuvipitia mbalimbali, matatizo ambayo ameweza kuyapata, ameamua kuhamia upande wa pili wa kuimba nyimbo za gospel. Zamani alikuwa ni msanii wa Bongo Flava, pia alishiriki katika mashindano ya BSS mwaka 2010, 2011. Lakini kuna mengi ambayo amepitia katika maisha yake hadi sasa mpaka kufikia yeye kutumia madawa ya kulevya, kukutana na matatizo mbalimbali. Je, yeye kama Bella Kombo ana yapi kutuambia? Mwandishi wetu ameweza kukutana naye sehemu fulani hivi na wakapiga story nini ambacho kimemfanya apotee kwenye game ya mziki na alivyorudi, kwa nini ameamua kuimba nyimbo za Injili au gospel. Hivyo rangu jina naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu madola yake mengi tu, ambaye nakuletea taarifa mbalimbali hapa katika Star Extension Media Pro. Endelea kuangalia kipi kinaendelea, alafu then tutarudi nikwambie kwa nini imekuwa hivyo kwake.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bella, karibu sana.
Hey, asante sana. Habari yako?
Salama tu za siku nyingi.
Salama kabisa.
Umepotea.
Nipo.
Sikuone siku hizi.
No, nipo. Nipo katika roho, the spirit.
Okay. Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa na kwanza, najua kuna watu wengi sana ambao wanakutazama, wanafuatilia kazi zako, lakini hawakufahamu, wanataka kumjua Bella ni nani.
Yeah.
Unajua.
Okay. Jina langu naitwa Bella Kombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pia ni inspirational, ni mtumishi wa Mungu, ni nabii. All right, that's it.
Okay.
Aha.
Lakini pia watu wengi wanataka kufahamu pia safari yako
Ya muziki.
ya mziki ilianzia wapi?
Okay, safari yangu ya muziki imeanzia mbali kidogo, tangu niko shule. Nilianza kuimba shuleni, baadaye nikawa naimba kanisani. Then baadaye nikajiunga na THT kama ushai kusikia, Tanzania House of Talent.
Yes.
Pale nikaanza kujifunza muziki na pale ndipo kipaji changu kilipoanza kuonekana sana sana. Saa kutoka pale ndo nikapata connection za wasanii wakubwa wakubwa, kwa hiyo nilikuwa nafanya back vocals za wasanii na from there nikapata kama ushauri wa watu wengi kwamba hey, you're doing really good, kwa nini usianze kufanya kazi zako binafsi?
Yes.
Lakini sehemu niliyokuwepo ni watu ambao walikuwa wanafanya secular music, lakini ukiangalia mi background yangu ni ya gospel music na familia yetu ni watu waliookoka kabisa, ni watu wa dini.
Okay.
So mazingira yakanifanya nikatoka kwenye mstari, nikaanza kufanya secular music, nikawa nimefanya collab nyingi na watu wengi, Kala Jeremiah, Jux, hata Diamond nishamfanyia backups baadhi ya nyimbo. Ingawa mimi kama mimi sijawahi kutoa nyimbo yangu yani as a solo artist.
Okay.
Yeah, sema nilivyotoka THT nikaingia Bongo Star Search.
Okay.
So nilishiriki Bongo Star Search 2010, 2011 mara mbili. Mara ya kwanza niliingia kwenye top 4, mara ya pili tena nikaingia top 3.
Ukarudia tena kushiriki.
Yeah, mara ya pili walichukua All Stars ambao walifika top 5 kwa miaka yote, afu wakawashindanisha.
Okay. Okay.
So from there kwenye Bongo Star Search nikatoka, kuanzia pale nilipata kijina kidogo naweza kusema, na connection za watu.
Ndio.
Kwa hiyo nimefanya kazi na Lady Jaydee, Machozi Band kwa muda mrefu kidogo kama miaka 2. Nimefanya kazi na Skylight Band, na wasanii wengi wa Kenya nishafanya kazi pia nao. Yeah, so kuanzia hapo ndo nikaanza kujulikana. Mpaka kurudi tena kwenye gospel sasa, hiyo ni story nyingine sasa ambayo ni ukurasa mwingine kabisa.
Okay. Tukija kwako wewe mwenyewe pia ni mtu ambaye ulipata chance mara mbili, ulishiriki mara ya kwanza lakini kuweza kufanikiwa, lakini pia ulipata nafasi ya kwenda mara ya pili.
Yeah.
Baada ya kumaliza yale mashindano, wewe mwenyewe pia kufanya muziki wowote, kama ulirelax kwanza kwa muda mrefu sana, na baada hapo kaingia kwenye bendi, why?
Yeah. Well, at that time mimi nilikuwa pregnant.
Okay.
Nimetoka BSS nilipata mimba. So no, nilivyotoka.
Ukiwa ndani ya BSS.
Yaani nimetoka tu Bongo Star Search nikawa nimepata mimba. So kwa kipindi kile ndio maana nilikuwa kimya kwa muda mrefu.
Yeah, na kuna vitu kidogo ambavyo nilikuwa najaribu kuvipima kutokana na familia na mama yangu, kutoka sasa najifikiria sasa kutoka tena kwenye secular kurudi kwenye gospel, kwa sababu kiukweli nilikuwa nafanya, I mean, secular, lakini moyoni nilikuwa sina amani kwa sababu sikuamini. Naamini sana katika kumtumikia Mungu na ndio wito nilioitiwa. By the way, ingekuwa ni vinginevyo, naamini mimi ningekuwa mbali sana kwenye Bongo Flava na nilikuwa na chances zote za kufanya, lakini kama kitu Mungu hajakupangia na kama kitu sio kusudi la Mungu, siku zote hakiwezi kuwa, kwa sababu nimeshajaribu sana nikaona kuna ugumu, na kila nikinani naona inabidi urudi huku. Sasa kipindi kile cha ukimya nilipata mimba nikajifungua, lakini pia nilipata matatizo ambayo ndo naweza nikasema hayo ni mambo ya kiroho. Ni ngumu sana kumwelezea mtu wa kawaida akaelewa.
Okay. Ndio.
Ya, niliumwa for 3 months na ilikuwa haijulikani tatizo ni nini. Nikakonda mpaka nikawa nashindwa kula, niliisha kabisa yani. Ukiniangalia unaweza ukasema ana HIV huyu.
Yeah.
Lakini nilipelekwa hospitali nikapimwa, hakukuwa na tatizo lolote.
Yeah.
Yaani kila nikikaa nikiombewa, wachungaji wananiambia wewe hautakiwi kufanya kazi hizi za kidunia, unatakiwa kufanya kazi za Mungu.
Ndio.
Mpaka nikasurrender, then I gave my life to Jesus, ndo nikaamua kurudi kwenye gospel. Lakini ilikuwa ngumu sana kwa sababu nilikuwa nishaanza kujiingiza kwenye mambo ya madawa ya kulevya na nini. It was so hard for me to recover na kurudi normal. Kwa hiyo nimepitia kipindi kigumu kidogo.
Subiri kwanza. Ilikuwaje ukaingia kwenye drugs?
It's a long story. Ni watu tu niliokuwa nakaa nao wanaonizunguka. Nimejikuta tu nikawa nafanya kwa sababu mnakuwa mna wasanii wenzako, mnasafiri sehemu tofauti tofauti. Unajikuta tu kwamba yani wenzio mtu akipanda stejini anakuwa na mzuka na nini.
Of course, yeah.
Unajua kama kwenye mambo ya gospel lazima uwe unaomba, upo kwenye maombi unafunga, ndivyo Mungu atakavyokutumia. Sasa huku nako lazima uwe na kitu behind. Whether unakunywa au unavuta bangi au una sniff kidogo na vitu kama hivyo. So nikaanza kuvuta mabangi, nikaanza yani taratibu mpaka nikafika huko. Kwa hiyo kule kuumwa na ile situation iliyokuwa imenikuta yote ilikuwa ni kwamba Mungu ananiambia that I'm going in a wrong direction. Sitakiwi kwenda huko, nirudi huko. Kwa hiyo ndio maana kwa muda mrefu sana nilikaa kimya, najaribu kujibadilisha kimawazo, kiakili na kiroho pia.
Okay.
Yeah.
Lakini baada ya ukimya ndo tukaja kukuona sasa uko I mean kwa Lady Jaydee kwanza.
Yes. Kwa Lady Jaydee nilianza baadaye baada ya ukimya mrefu, hapo ni baada ya mamangu kufariki, nikasema sasa ngoja nirudi kwenye gospel. Lakini sasa ukiwa umeshazoea maisha ya urahisi, unajua ukiimba bendi ukitoka pale panai tunalipwa 200,000 na mnafanya bendi mara tatu ilikuwa kwa wiki.
Yeah. Yes.
Kwa kipindi kile ambapo ni sina kazi, ilikuwa ni hela ya urahisi kidogo. So nikawa najua sasa mimi nimeokoka, mbona sasa hivi nianze tena kutoa nikatafute makazi huko wapi, saa ngapi?
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nina mazingira magumu, nina mtoto, mama yangu amefariki. So ikabidi nirudi tena Skylight. Kwa hiyo nilivyotoka kule nikarudi Skylight.
Okay.
Hapo nilikuwa tayari nishafanya kazi na Lady Jaydee.
Skylight Band.
Kwa hiyo nikafanya kazi Skylight Band kwa muda kama wa miaka 2. Then bado roho yangu ikawa hainipi kabisa. Nikaamua tena kurudi huku baada ya kupitia mambo kadhaa kadhaa tena na huku. Nikaamua tena kurudi. Then kilichonifanya niwe serious sasa na mambo ya gospel ni after me getting married. So pale ndo nilipoamua sasa kubadilisha kabisa mtazamo na kuwa upande huu.
Na pia ulivyoingia kwenye wokovu tukaona ukatoa nyimbo yako mpya kabisa ya kwanza Alpha Omega.
Ya pili, ya kwanza ilikuwa ni ile Bwana wa Majeshi ambayo niliwashirikisha Glorious.
Ya pili kwa of course, Glorious.
Lakini mimi kama mimi, yes, Alpha and Omega.
Iko ni nyimbo yako ya kwanza ambayo uweza kuitambulisha. Lakini pia kuna comment nyingi sana kwa sababu niweza kuifuatilia katika mitandao ya kijamii.
I know.
Watu wali comment sana kuhusiana, watu wengine ulipambwa sana, unajua mlokole lakini sijui kupambwa sana na vitu kama hivyo.
The look. Yeah, The hairstyle ya kihuni.
Hairstyle na nini. Kwa watu wengi wali criticize hivyo vitu, kama ulichukuliaje actually?
True. Kwa kweli nilijifunza kitu, lakini pia nilijua kwamba ninaadili na watu wa aina gani. Unajua wokovu sio muonekano, wokovu ni moyoni. Kuokoka ni moyoni, sio muonekano. Lakini pia ukishakuwa kioo na watu unaowatazama wako na wana mtazamo fulani, unatakiwa na wewe ucope na hao watu. Hiyo ndio inaitwa hekima. Sasa naweza kusema ile nyimbo yangu ya kwanza ukiangalia na latest song nimeitoa, kuna changes kubwa. Nimejaribu sana kuwaridhisha wanasema Watumishi wenzangu, lakini ile waliongea mgongo ulikuwa wazi, nilinyoa sijui kiduku and all that.
Okay.
Kwa hiyo nikaona okay, kumbe kwenye gospel unatakiwa uwe ujiangalie sana. So nikajaribu kubadilika, na pia unapokuwa kiroho unaanza tu kubadilika by nature. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ninafurahia kitu ambacho nilikifanya wala sijutii, kwa sababu I'm growing through it na ninaona changes kupitia mimi mwenyewe, sio hata comments za watu.
Okay.
Yeah.
Lakini pia hivyo kupitia comments za watu, nikawa mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana muziki wako, nafuatilia pia huduma yako ambayo unaifanya. Nimeona pia kuna changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo na nikawa naziona pia kuhusiana na issue ya tattoo. Issue ya tattoo. Na ukiwa ukiimba pale kanisani, mbele ya kanisa na nini, kwa watu walikuwa wanajudge sana Hivyo vitu.
Sana. Watu wanajudge sana mpaka sasa hivi, hata ikifika sehemu yoyote, mtu akiniangalia wakati ninapanda kwenye madhabahu anaweza asinielewe. Wakati nashuka, people are like, "Oh my God, I respect mafuta yako, ninaheshimu mafuta yako." Kwa hiyo hivi vitu vyote vilitokea before, kabla sijamjua Mungu.
Before.
Na hata baada ya kumjua Mungu unajifunza vitu taratibu. Sina elimu sana juu ya tattoo kwamba tattoo ni dhambi kwa sababu gani, sijui. Kwa I'm still learning, na sehemu yote nikienda kuhudumu huwa ninawaeleza watu hivi vitu jamani vilitokea zamani, lakini sasa hivi nimefanyika kuwa mtu mpya, na vitu huwa na mtu ambaye ana Mungu ndani huwaga hicho kitu kinadhihirika tu kupitia kile kitu ambacho anakifanya na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. So namshukuru Mungu tunaendelea kuelewana na watu wangu.
Kuna kitu nataka nikuulize. Unahisi ni sawa mwimbaji wa gospel kufanya collab na mwimbaji wa secular?
Kwangu mimi binafsi ninachoamini, hapana. Hapana kwa sababu gani? Kwa sababu hizo ni falme mbili tofauti. Mimi I don't believe kwamba naweza nikafanya kazi na secular. Hata kama huyo secular artist anaimba gospel, to me haijakaa vizuri sana unless huyo mtu awe ameokoka. Kwa sababu nachoamini katika kitu unachokifanya au kitu unachokiimba lazima huo unakiamini na unakimaanisha. Sasa kama unaimba tu for fun, for kuonekana, gospel sio entertainment. Gospel is about touching hearts. It's about kupeleka kazi ya Mungu na neno la Mungu kwa watu. So sio kitu cha utani au sio kitu cha kuchanganya changanya tu. Mi siamini, sijui wengine wanasemaje. Unapo deliver gospel, unapo deliver kitu chochote kinachomtaja Mungu, you have to connect with it spiritually, uconnect nacho. Sasa kama mimi leo nitafanya kazi na mtu ambaye hamwamini Mungu lakini anatamka maneno, inakuwa haina maana to me. You are not, sasa hauhudumii tena nafsi hapo, mnafanya entertainment. Kwa sababu pia hata kufanya kazi ya Mungu na kuimba nyimbo za Injili, it's not just unaamka tu asubuhi unafanya hivi vitu, lazima uwe kweli umeitwa na Mungu kufanya hivyo vitu. So mimi nachukulia hiyo kazi ya Mungu kwa in a very serious way. Siamini sana katika kufanya kazi na mtu tu ambaye hamjui Mungu wala hata hajui anaposema kwamba Yesu ni Bwana, hajui, anaimba tu, alafu anakuja naimba na mimi, alafu tunatoa kazi kwa ajili ya mtu mwingine. To me kweli it doesn't make sense. Sijui labda watanisaidia wengine ambao wanaufahamu zaidi.
Kwanza nani anakuandikia nyimbo zako Bella?
Mimi nyimbo naandika mwenyewe Zote.
Zote? Okay.
Mpaka natamani niandikiwe nyimbo sasa hivi. Nyimbo huwaga naandika mwenyewe. Yes.
Tuambie.
Lakini hii nyimbo Umenibadilisha nimefanya na Push Up Records. Nadhani ushawasikia, ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Lakini video nimefanya na director mmoja Mkenya anaitwa Yotham na mwenzie anaitwa Bad Boy Flex, wote ni wa Kenya. Video ilifanywa hapa lakini ilifanywa editing Kenya. Na wakati na rekodi hii nyimbo, concept ya Umenibadilisha ni kule nilikotoka. Ndio maana hata ukiangalia storyline ya video inaongelea picha zangu za zamani nilipokuwa BSS na nini. So the whole song inaongelea umenibadilisha from nilikotoka mpaka nilipo. Tulikaa tu tukafikiria, nikashauriwa na hao Push Up pia walinishauri kwamba Bella, lakini unakumbuka ulikotoka, kwa nini usifanye kitu ambacho kinafanana na hicho? Nikamwambia ni kama tumekutana kimawazo, kwa sababu na mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. So nikaenda tukatengeneza beat, nikawa naandika, nimeandika nyimbo hii studio hapo hapo kila kitu. Kwa hiyo kulikuwa kuna maneno machache ya kurekebisha, wananiambia hapo rekebisha, rekebisha, tukarekodi nyimbo.
Ndio hiyo tukaitoa. Namshukuru Mungu, ni kazi nzuri na inafanya vizuri.
Malizia tu Bella, kuna vitu vingi najua unataka kushare pia na watu ambao wanakutazama, watu ambao mashabiki wa muziki wako.
Yes. Yes.
Nataka nikupe nafasi pia uweze kuongea nao, labda kuna kitu kipya kinakuja, kwa sababu kimya kimekuwa kingi.
Of course, kama kawaida yajayo ni mema na ni mazuri zaidi, lakini pia ni katika kila kitu ambacho unakifanya unajifunza through mistakes.
Yes.
Kwa hiyo nimejifunza pia kama unavyosema jinsi hata ya kuwa natoa nyimbo zangu na jinsi ya kuwa excite watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekaa tunafanyia kazi hizo vitu na kuna kazi nyingi sana zinakuja nzuri. Kwa hiyo nikwambie tu mpendwa mtazamaji, shabiki wangu, mtu ambaye unapenda gospel, kuna kazi nzuri sana zinakuja ambazo zitakugusa kiroho na kimwili pia. Lakini kwa sasa ninataka watu watoe nguvu zao, watazame, waingie kwenye Instagram yangu, kuna link bio pale, hata unaingia YouTube unaandika Bella Kombo umenibadilisha, unaangalia, unatoa comments zako.
Yes.
Instagram yangu ni official Bella Kombo. Kwa unaweza ukaingia ukaangalia kazi yangu, ukacomment, ukaacha comment yako, itapendeza zaidi.
Yes.
Kwa hiyo wakae tayari, huo ni mwanzo tu, lakini kuna vitu vizuri vinakuja ambavyo pia vimekaa kwenye mpangilio mzuri zaidi.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, nadhani umemsikia Bella Kombo, mwanadada amejielezea vizuri kabisa historia yake, umeielewa nini amefanya. Kama kijana kuna kitu ambacho tumejifunza kupitia yeye. Pia kama kijana kuna kitu ambacho tumekiona kupitia yeye. So kama kijana, angalia mienendo yako ya maisha, angalia pia kuna vitu vya kuiga na vingine sio vya kuiga. Alafu pia penda sana kumuomba Mungu katika maisha yako ili uweze kufanikiwa na usiingie katika majaribu kama hayo. Langu jina ni Rashid Dola aka Choma Dola. Endelea kuangalia Star Extension Media Pro ili upate taarifa mbalimbali kupitia chombo hiki. Hivyo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.